Bwana, hili ndilo ombi letu mchana huu wa leo, siku hii ya leo ambayo Bwana umetupa, kwamba Bwana tatamani kukaa karibu na wewe, na wewe Bwana ukawe karibu nasi, kama unavyosema katika neno lako katika Yakobo 4 ya kwamba tunapokukaribia Bwana utatukaribia. Tukaribie tunapoendelea Bwana kukaribia mbele zako, hata kwa wakati huu wa neno lako. Ninaomba Bwana ukalifunue ndani yetu ya maisha yetu. Ninaomba Bwana ukalete upako wa ajabu, ukalete nguvu yako Bwana ndani ya neno lako Bwana. Ipo nguvu, hiyo nguvu ukaitimize maishani mwetu, ili kwa utukufu wa jina lako tukaone ushindi na uwezo Bwana wa ajabu. Twatamani Bwana kubalishwa nawe, twatamani Mfalme kusikia sauti yako Bwana, kwa utukufu wa jina lako, maana Kristo anastahili. Zaidi ya yote Bwana, nitumie kama chombo kwa ajili ya kanisa lako, kwa utukufu wa jina lako, maana mwaminifu. Naomba hayo yote kwa imani kwa Yesu Kristo Bwana wetu. Kwa Yesu Kristo tunaomba na kuamini.
Amen.
Tupige shangwe na vigelegele kwa Bwana. Yaani hamjaambiwa mketi na mmeketi. Ulichoka? Kuna mtu anafanya episode hapa? Episode. Asante. Mwingine? Episode, nani anafanya episode? 1. Nyosha mkono juu. 1 2. Mko na wakati wa kuketi? Mko na wakati wa kuketi? Yaani hata wakitoka lunch wanapewa dakika ngapi?
30 minutes.
30 minutes. Sasa utaenda kwako, wasikia huko unasikia we. Kwa hivyo masaa yote mtu amesimama. Bwana Yesu asifiwe. Lakini hapa kanisani sisi ni Waanglikana, kaambia watu tusimame tuimbe wimbo, yaani mtu amechoka. Nilete habari hii kabla nilete neno. Bwana Yesu asifiwe. Tuliambiwa hivi kwamba wakati unakuwa mchovu mchovu, wakati unachoka choka, wakati unakuja kuchelewa chelewa, yaani hata mazishi yako yatachelewa. Haya sasa mazishi yako yakichelewa mbinguni. Asante, maana sisi nimesema, wamesema pia, tunahubiri pamoja. Bwana Yesu asifiwe. Yale unayoya practice hapa ndio utakayoyafanya hata mwisho wa dunia hii. Kwa hivyo ukiwa mchovu mchovu, watu wataambiwa kimbia, wewe umechoka. Yaani ya kung'ang'ania nafasi ya kwenda mbinguni, wewe umechoka. Utakuwa kama yule pale kisimani, pale birikani. Mimi nikitaka kuingia, mtu mbele amefanya nini? Yaani uko pale kila siku, hakuna chochote kinachofanyika, hakuna mabadiliko.
Amenitangulia.
Kila ukifanya hivi step, mtu amekutangulia. Maana siwe peke yako unaotafuta uzima. Ambia mwenzako siwe peke yako unayetafuta uzima. Hey, haleluya. Hiyo ilikuwa ni salamu tu. Naitwa Mchungaji Gabriel. Kwa neema ya Bwana nimeokoka, bado nikiwa kijana. Naendelea kumtukuza Mungu. Karibu ambao tunaonana kwa mara ya kwanza. Wajua naweza kuwa ni mgeni, last Sunday alikuwa hapa, mimi sikuwa hapa. Pokeni salamu pia za Kibarani, tunaendelea vizuri. Bwana Yesu asifiwe. Ninakumbuka hili nikawapatia salamu. Juzi tulikuwa na ushirika kwa ndugu George. Msipomwona George hapa na baba Mangongo anaitwa Josephat, baba Mary, washirika wa Kibarani. Amen. Wanafanya kazi nzuri. Tuwapigie makofi mazuri. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hivyo tulibarikiwa na ushirika pale kwa siku ya Ijumaa. Tunafanya ushirika kule Ijumaa saa 10. Na hiyo neema ya Bwana inatutosha. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Pia naamini kwamba jana tulikuwa na ushirika pale kwa Esther Sodo, nilipeana udhuru, tulikuwa na mazishi kule sehemu za Rabai, na pia Bwana alikuwa pamoja nami. Basi kuna wengine ningewapea watusalimie, lakini kwa sababu ya wakati, unajua leo hatuangalii hata hapa, niko hapa tu kwa dakika chache kidogo. Bwana Yesu asifiwe. Na usinihesabie wakati kwa sababu nimesema niko na dakika chache. Maana Mungu alisema siku moja kwake ni siku kama elfu ngapi? Sasa nikisema niko na dakika chache inaweza pita zaidi ya 1 hour, lakini sitamani ifike 1 hour. Amen. Tuwapigie makofi. Kuna watu tumewapeza kitambo kama mwezi, miezi miwili. Tuwapigie tu makofi mahali popote walipo.
Tupige makofi tu. Amen. Sasa si wewe unajua ni nani? Si wewe unajijua, si ndio? Bwana akubariki sana. Kurudi katika nyumba ya Bwana na endelee kutenda mema. Leo ni siku ya harambee. Sema ni siku ya harambee. Development chair. Bwana Yesu asifiwe. Uko salama? Kabisa. Sasa pesa leo zimepatikana. Sema amen. Mbona hiyo amen haina nguvu? Mbona nimesema pesa? Leo ni siku ya harambee. Nimesimama ili kuwapasha habari juu ya harambee ya leo. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Yaani leo tumekuja na pesa zetu. Sema amen. Tumekuja na vitu vyetu. Sema amen. Tumekuja na vile ambavyo Bwana ametubariki. Hiyo amen inanitosha. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hivyo kama leo umeguswa, umebarikiwa, hebu tumpigie Lucas makofi mazuri. Lucas, Bwana Yesu asifiwe. Amen, amen, amen. Niwapee pia salamu za wachungaji, tulikuwa na kesha hapa Friday. Wangapi tulikuwa kesha? Asante Bwana. Kesha kwengine zinasemekana kwamba si zetu sisi, ni za watu wengine. Sawa. Ile Yesu atakuja wakati wa kukesha, unajua mahali utakapokuwa, si ndio? Bwana Yesu asifiwe sana. Anakuja wakati wowote. Kwa hivyo ukiambiwa ukeshe, Yesu akawaambia kesheni. Yaani hamkuweza kukesha nami hata lisali moja. Sitaki nihubiri hiyo, sikuja kwa ajili ya hiyo. Kitabu cha Kutoka 35. Leo nasikia kumiminwa na kuhubiri juu ya matoleo ya hiari. Haleluya. Nasikia kumiminwa na Bwana nizungumzie juu ya matoleo ya hiari. Free will offering. Bwana Yesu asifiwe. Nikileta tu yaliyokuwa yanaendelea, tukifika pale 35 from verses 4 na kuendelea, ama kuanzia aya 4 na kuendelea, Mungu anamwambia Musa kwamba watu hawa wamefanya dhambi, na dhambi hii ilikuwa wameabudu ile sanamu iliyotengenezwa wakati Musa ameenda kule mlimani, golden calf. Kiswahili ni walimu nisaidieni. Sanamu ya haya, hiyo imepita. Bwana Yesu asifiwe. Wakatengeneza, ilikuwa ni ng'ombe, si ndio? Ndama. Lakini kwa mfano wa
Kwa mfano wa ng'ombe.
Bwana Yesu asifiwe. Yaani wameweka, ilikuwa ni mfano wa sanamu, ni ng'ombe lakini ni mfano wa sanamu. Kwa hivyo hiyo wakawa wanaabudu. Kwa hivyo Musa kutoka kule juu, Bwana anamwambia kwamba hawa watu wamenifanya dhambi, kwa hivyo wahuishe, warudishe katika njia ya sawa. Bwana Yesu asifiwe. Hayo yanafanyika katika 32 mpaka 34. Na anapofika 35, Mungu anamwambia kwanza, sasa itabidi utengeneze hema ili watu hawa waniabudu nami nipatikane ndani ya maisha yao. Bwana Yesu asifiwe. Ndiyo maana Musa sasa anawaita watu kuja waelezea habari ambayo Bwana amesema nayo ni habari njema. Ni habari gani? Kwamba Bwana amemwambia kwamba wajenge hema ili kwamba Mungu ajitukuze katikati ya maisha yao. Yaani Mungu apatikane, that the Lord may dwell in their presence forever. Kuna watu wamelala. Hata naanza kuhubiri. Bwana Yesu asifiwe. Yaani unaniangalia vizuri alafu unakapiga kachongo. Hebu Mungu akusaidie. Mwambie mwenzako usilale. Najua changamoto zipo. Zipo lakini usilale. Bwana Yesu asifiwe sana. Kazi ni nyingi lakini ambia Bwana nisaidie nisilale. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo katika hali hiyo ndio Mungu akawaita wana wa Israeli, akaja akawaambia habari za matoleo ya hiari kwamba wakaijenge hema wakaijenge mahali ambapo watapata nafasi pa kuabudu. Ndiyo matoleo ya hiari yanaingia pale. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo leo tunapojifundisha habari ya matoleo ya hiari, jambo la kwanza tunalotakiwa tujue the origin of free will offering, yaani matoleo ya hiari ni kwamba ilikuwa ni amri ya Bwana. Soma nami ile verse 4. Verse 4. Hiyo Kutoka verse 4. Kutoka ngapi? 35 verse 4. Uko pale? Nimesema kwamba sitaki kuchukua muda mrefu hapa. Maana nikiendelea kuhubiri hapa naona pesa zitapotea. So sitaki nimalize muda mrefu hapa ili tusipate zote. Amen. Tukutendereza. Bwana Yesu asifiwe sana. Kisha Musa akanena na mkutano wote na wana wa Israeli akawaambia, neno hili ndilo aliloniamuru Bwana. Sio alioniambia. Kuna tofauti ya kuambiwa na kuamriwa. Haleluya, watumishi wa Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Neno hili ndilo nililoamriwa na Bwana. Ameamriwa nini? Ameamriwa na nini? Bwana akisema, katwaeni kati yenu matoleo kwa Bwana, mtu awaye yote aliye na moyo wa kupenda ayalete matoleo, dhahabu na rangi samawi, ama dhahabu na fedha na shaba na nyuzi na kuendelea. Kwa hivyo matoleo ya hiari ilikuwa Musa ameamuriwa na Bwana aende akawaambie wana wa Israeli. Kwa hivyo tunapotafuta matoleo ya hiari ni kwamba ilikuwa ni amri ya Bwana kwamba watu wakatoe matoleo ya hiari ili kuijenga hema ya kukutania wakaweze kumwabudu Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo leo tumekuja kutimiza ile amri. Sema amen. Leo tumekuja kutimiza vile tulivyoamuriwa na Bwana. Maana nawaambia jinsi alivyoamuriwa na Bwana kwamba aweze kunena nao yale Bwana anayoyataka wana wa Israeli ama watoto wake wafanye wanapoendelea kumtukuza. Jambo la pili, kwamba kazi ya Bwana kutendeka inahitaji moyo wa kupenda. Bwana Yesu asifiwe. Yaani inahitaji moyo wa hiari, moyo wa kupenda, kwamba nawaambia kwamba mkamtolee Bwana kwa kupenda. Napenda hii. Leo kama hujapenda tafadhali usitoe, maana haina baraka. Ndio maana tulitangaza hii tokea mwezi wa 8, mwezi wa 9 mpaka leo tarehe 5. Kama moyo wako unakusukasuka unasema kwamba hey, nitaharibu budget ya business yangu, tafadhali usifanye. Na naongea hivi nikiwa na authority yote na power yote, maana haitakubariki, hautabarikiwa kamwe. Bwana Yesu asifiwe. Moyo wa kupenda, kama kweli ndani mwako unahisi kwamba Bwana amenena nami kwamba nikamtolee kwa hiari, nikamtolee bila kusukumwa, nikamtolee bila kulazimishwa, nikamtolee bila kuambiwa kwamba nitoe pesa ngapi. Unajua last time tuliambiwa kwamba tulitoa barua barua hapa. Wengine tukaweka 10,000, 15, 20, wengine tukawapatia 1,000. Jambo la kushangaza ni kwamba kuna watu walipewa hata ya 500 lakini walicomplain. Lakini neema ya Bwana nayo imetutosha siku hii ya leo. Bwana Yesu asifiwe. Wale walio complain, wale wa 500 500, kwa sababu hii tumetangaza ni ya hiari. Wengine wameleta 2,000. Tupige makofi mazuri. Wengine wao wameleta 4,000, wengine wao wameleta 3,000, wengine wao wameleta zaidi ya ile ambayo tungewaambia watoe. Asante, hiyo imeni mimi inanitia moyo. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Yaani hata hivi tukifunga ibada tukimwambia treasurer baki na ile pesa tuko nayo, we have almost over 200. Hallelujah. Hayo ndiyo ya Bwana aliyomwambia Musa kwamba waambie wenye, si kila mtu. Napenda hii kwamba si kila mtu. Kwa hivyo ukiona kwamba moyo wako unakushawishi, hey, hii nitalala na njaa, usifanye.
Toa tu sadaka tu ya leo peke yake, ile kile ukafanya nayo biashara na ukakutana na Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo Mungu atutendee mema, tupende. Yaani matoleo ya hiari ni jinsi vile unapenda, jinsi vile wewe unataka kufanya. Na jambo la kushangaza ni kwamba apart from today, leo tu tunaiadhimisha kwamba tutakuwa tunamtolea Bwana matoleo ya hiari. Haiishi leo. Kazi ya Bwana inaendelea. Kwa hivyo hata Bwana akikubariki wakati wowote, maana najua kwamba hatuko sawa. Kwa hivyo hata ukibarikiwa hata Jumapili inayokuja, sema nahisi kwamba nimemiminwa na matoleo ya hiari, nitamtukuza Bwana. Ile choo nitaimaliza mimi. Nitajenga darasa moja. Ni matoleo ya hiari, vile unavyopenda kufanya. Sema kwamba nitaondoa haya mabati yote tuweke mawe, vile utakavyo, vile upendavyo, na Bwana atakutana na haja za moyo wako. Bwana Yesu asifiwe. Haiishi leo, si kwamba ti leo peke yake. Inaanza leo na inaendelea. Amen. Hata ukisema kwamba hapa kuna uwanja hapa, nasema kwa sauti ilivyo wasikia wenyewe. Kuna uwanja hapa, hata pale kwa Lucas pale kuna uwanja. Bwana Yesu asifiwe Lucas. Amen. Ndio yuko kwa ibada amesema amen. Tutazungumza na yeye. Ukasema kwamba kuna uwanja pale pengine ni 100 ama hata ni 50,000, sema hiyo mimi nitasimamia. Bwana akubariki. Maana hivyo ndivyo Bwana alivyolibadilisha kanisa kutoka agano la kale mpaka agano jipya, kwamba unapoangalia mitume walipokuwa wakiendelea kuhubiri, watu waliuza magari. Ala. Bwana Yesu asifiwe. Watu waliuza mashamba kwa mioyo ya kupenda, wakaleta miguuni pa mitume na wakabarikiwa. Biblia inasema ya kwamba Bwana ikampendeza Bwana, kila siku akalizidisha kanisa. Sijasikia makofi mahali, ndio maana hampigi makofi. Kwa hiyo ukitamani kuzidishiwa, ukitamani kuendelea zaidi, fanya haya ambayo ninakwambia leo, matoleo ya hiari. Usingoje kuambiwa kwamba wamama tunaenda wapi, kuna project huko, kwa hivyo kila mtu anachanga 200 200, utachanga hiyo. Usingojee hiyo. Usingojee kuambiwa kwamba wamama kesho tukuje tufagie kanisa. Usingojee hiyo. Hiyo ni ya kufanya kuambiwa, haina baraka. Acha niwaambie tu kweli, haina baraka. Hivi tuko hapa tunakunywa chai kila siku, lakini mpaka uambiwe wamama kuna vyombo vinahitaji kuoshwa. Yaani roho hakunenei, alafu eti kuna roho wa Mungu gani huyo? Haleluya. Hata msiposema haleluya, sema amen. Si roho anapatikana wakati wa maombi. Apatikane nje na ndani. Ala. Bwana Yesu asifiwe. Utasemaje kwamba ndani mwako Mungu anapatikana na bado kuna mambo mengine hayajakamilika? Yaani haufunuliwi kwamba kanisani hatuna vaja, kwa hivyo ni kazi ya kujitolea. Lakini ni mpaka tufanyeje? Mpaka uambiwe. Ilifika mahali, sikizeni, mahali nimefika, kuna wakati niliudhika, kuna wakati nilisukumwa, na hii ni pointi ya tatu inayokuja ya kwamba matoleo ya hiari inahitaji kuwa na msukumo. Amen. Matoleo ya hiari inahitaji kuwa na msukumo. Yaani ukiwa, Biblia inasema kwamba akawaambieni wakiwa wamesukumwa, ndani mwao wakiwa wanahisi msukumo, wakanitolea matoleo ya hiari. Bwana Yesu asifiwe. Ikafika mahali pale kanisani nilipokuwa, hawa yaani kanisa imerudi nyuma, kanisa imekaa vile, mpaka tunafika mahali tukimaliza ibada ama matangazo yakitangazwa hivi, akimaliza matangazo hivi tunasikia na hawa ndio wafagiaji wa Jumamosi inayokuja. Mama Chris, nisaidie kutaja jina lako, wajua yeye ndo mtu wangu wa mbele mbele. Mama Eunice, Nimeenda hivi. Mama Lydia, Baba Tobias, Baba Mlinge, Baba William, majina yanasomwa. Wakutane baadaye, wapangane watakavyokuja kutumika kufanya usafi. Nikasema, nikasikia kulia ndani mwangu, nikasema for how long itakaa hivi mpaka lini? Yaani kuna watu wanamwabudu Bwana Kila kitu kwao ni kawaida. Wakija wamechelewa, wakija viti vimefutwa, na yeye anaondoka wa kwanza. Mama nafikiri anafanya kazi nzuri kusimama pale mlangoni. Ukiwaangalia wale wamekuja kuchelewa wanatoka wa kwanza. Lakini hapa nashukuru Mungu tuko na kachai. Nashukuru tu hiyo neema kwamba tuko na kaa. Na mchungaji amefunga macho ili kwamba msimwangalie. Lakini isingekuwa si chai. Sema tu kweli. Acha nisimame hapa baba wangu. Isingekuwa ni hiyo chai, wengine tungekuwa tunamaliza ibada hata kabla hatujatoka huko. Hiyo ndio kanisa ya Anglikana watu wanavyokaa. Watu wengine ni masaa. Yaani kazi zako na mambo yako ndio muhimu zaidi kushinda yule ambaye amekuwezesha. Nikawaambia, sikuambia mtu, sikusema na mtu. Kwa hivyo nikawa nafanya timing. Kila wakija kanisa iko clean. Kila wakija nimemaliza. Na sisemi hapo kwa sababu ya kujisifu, ninakwambia nikuonyeshe ushuhuda wa kujitolea kumtumikia Mungu kwa hiari. Bwana Yesu asifiwe. Kila wakifanya hivi iko sawa. Basi sisi kila tukija tunapata kanisa iko safi. Basi wanaofanya na waendelee. Kasema nitaendelea. Nikamwambia Bwana nipe nguvu na nikutumikie. Kimaliza hivi watu wakifika kwa choo iko safi, lakini wakitumia hata kumwaga maji, maji yapo lakini hawamwagi, maana wanajua kwamba kulipatikana mtu anafanya kazi. Hivi kuna kuniambia hivi ile choo tokea tuijenge, ushawahi safisha pale? Siongei na watu wa nje, naongea na nyinyi. Na siongei na huku, naongea mpaka na huku. Bwana Yesu asifiwe. Kazi ya Bwana haina cheo mahali. Kazi ya Bwana haina mtu mkubwa. Kazi ya Bwana ndio maana siku moja akasema kwamba hata mkichelewa siku moja mtakuja naona nimetoka huko. Haina ya mchungaji. Ni mtu anayejitoa kwa hiari, mtu ambaye anapenda kufanya kazi, si ya kuambiwa fanya. Hebu tokeni hapo wapendwa. Bwana Yesu asifiwe. Kanisa la Agano Jipya halikungojewa kwamba liambiwe, na ndio maana Biblia inasema, Yesu akawaambia kwamba Mathayo 11:12 kwamba tokea siku za Yohana Mbatizaji hata sasa ufalme wa Mungu unatafutwa kwa nguvu, na wenye nguvu, maliza, wenye nguvu ndio watakaoteka. Sasa hivi nguvu yako iko wapi? Muulize mwenzako, nguvu yako iko wapi? Ya kuja kuchelewa, ya kuwa mlegevu. Nyumbani mwa Bwana kazi zipo nyingi, na ndio maana akawaambia kwamba shamba la Baba liko na nini? Liko na mazao mengi, lakini wavunaji, na hata hapa pia ni wachache. Hey, asante. Hata ukinipenda usinipende, acha nikwambie tu ukweli, na ukweli ukuweke huru milele na milele. Wapendwa, tujitolee kuifanya kazi ya Bwana. Maana hivi tunafanya watu wengine kana kwamba tumewaajiri. Hatujaajiri mtu yoyote hapa. Na wakati nilipofanya hivyo, Bwana, nikasikia msukumo wa kuendelea, sikuchoka. Hata wakati nilikuwa silipwi, hata wakati nilikuwa sipati chochote. Ikafikia mahali ikasemekana kwamba sasa tunaona kuna kijana. Unasikia ile tabia ya watu wanasema. Alafu na walikuwa ni wazee wa kanisa, lakini hapa niko na wazee wazuri. Tuwapigie makofi mazuri. Tuwapigie makofi mazuri wazee wetu wa kanisa. Wanapanga mambo lakini walikuwa hawayatekelezi. Ni kule si hapa. Bwana Yesu asifiwe. Sasa ikaendelea hivyo. Nasema Bwana nitie nguvu na nifanye kazi yako. For 3 good years. Miaka mingapi? Miaka mitatu. Nimetumika pale, naonekana kama kijana. Na hata shilingi ile ambayo ilikuwa recorded, ile ambayo ilikuwa imeandikwa kwenye minutes, sikuwa napata. Miaka mitatu. 2018, 2019, 2020 mpaka corona ikaingia. Bwana Yesu asifiwe. Lakini kwa sababu ya kukosa huko ilinifanya leo niwe hapa.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo moyo wa kupenda na kuwa na msukumo ndani ya maisha yako utafungua nafasi zingine. Unajua hujui. Moyo wa kupenda na kusukumwa kwa sababu ya kuifanya kazi ya Bwana itafungua nafasi nyingine, itafungua kibali, italeta neema ya uzima. Wakati huo sikuwa na shilingi, yani ni kijana, inafika wakati, wajua vijana sasa tunapenda siku kwa simu, tunapenda kufanya nini, tunapenda kufanya nini. Nakwambia inafika mahali natamani. Wewe unatamani hata pengine siku moja wewe na 1000 kwa mfuko. Mimi nilikuwa tamani hata kobole. Kobole pesa ngapi? Kwa mfuko, lakini hakuna. Kuna siku nikamfanya nilie zaidi. Nikawa nimekuishi, yani kuishiwa mpaka yani nakaa nimeishiwa kabisa. Mpaka nikitembea hivi nguo hazifanani na mimi. Ushawahi ona mtu ambaye hata nguo amevaa haifanani na mwili wake? Usiniambie nilikuwa nimekonda. Bwana Yesu asifiwe. Nikaenda kwa mama, yani kijana mkubwa, mtu mkubwa. Kaenda kwa mama nikamwambia mama nisaidie na shilingi 10. Yaani aliniangalia hivi hata hakusema. Aliponipatia nilienda kwa nyumba, kwa chumba changu nikaenda kulia. Nikamwambia Bwana, hii shida itaisha lini? Nimerudi tena kwa mzazi. Yeye naye pia hana kazi, anangojea apewe. Alafu mimi nami nikaombe hapo. Ilinifanya nilie. Nikamwambia Bwana, ninavyokutumikia inawezekana itachukua muda, lakini ninajua siku moja nitakuwa mahali pazuri. Bwana Yesu asifiwe. Nikaendelea hivyo. Corona ilipokuja 2021, mchungaji aliyetolewa 2020 hakukuletwa tena. Sijui diocese ilikuwa na mipango gani, hakuletwa mchungaji. Nawaambia ushuhuda wa kujitoa kwa Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Ikaelekea hivyo Disemba yote. Januari ilipofika, Baba Chidiko akakuja. Si tunajua structure ya Anglican kwamba kanisa kama haina mchungaji inaachiwa nani? Archdeacon. Akakuja akawaambia wazee, mimi niko na makanisa mengi na hata kule pia niko fika. Kwa hivyo kuangalia kanisa mpaka huku sitaweza, haitakuwa kazi rahisi. Kwa hivyo nitafutieni mtu ambaye yatakuwa macho yangu. Unasikia? Si mtu atakayesimama kwa huduma, yatakuwa macho. Inamaanisha nini? Yaani yatakuwa macho yangu. Inamaanisha caretaker. Exactly. Tupige makofi mchungaji. Caretaker. Lakini nashukuru Mungu, watoto ni wasichana wakina nani hawa wakasema kwamba hata ni afadhali tuitwe gatekeeper, lakini tuwe tuko wapi? Haleluya. Nikamwambia Bwana, haidhuru. Kwa hivyo kukatafutwa mtu, ikakosekana. Wakarudi tena kwa mkutano, tumekosa. Sasa sauti zikakuja, lakini kuna kakijana kanakaa tatu, kanakaa katu hapa, kuna kakijana. Katafutwa, kura ikapigwa. Siku nyingine nikaitwa kwenye mkutano. Sasa mawazo yangu yananiambia kwamba leo unaenda kemewa na wazee, kuna kitu yameharibika, mambo yameharibika. So niko pale, Baba Chidiko anaongoza mkutano, akili yangu haiko, maana najua habari za wazee wa kanisa, wale wengine ambao hawajaokoka. Hapa tumeokoka. Bwana Yesu asifiwe. Tukutendereza. Bwana Yesu asifiwe sana. Hapa tumeokoka. Na hayo yote hayo yakafanyika. Baadaye statement ya mwisho ya Baba Chidiko ni kwamba tumetafuta mtu na tumekosa. Na yule ambaye tumepata kijana anayeitwa Gabriel Jimbo Piko. Bwana Yesu asifiwe. Na kuanzia leo, from next Sunday itangazwe kwamba ndiye atakuwa mwinjilisti hapa. From macho yangu mpaka mwinjilisti. Hiyo ndio huduma, hapo ndio mwanzo wa huduma. Bwana akanipatia neema na mafunuo kwamba mwaka huu utakuwa mwaka wa kibali. Nikaweka bana kama hii, the year of the divine favor. Mwezi wa pili, wa tatu, wa nne, wa tano, wa sita, nikaletewa karatasi ya kusaini niandike ya kuapply kwenda masomoni. Sasa mimi nikamwambia, sasa mimi na kizungu changu hiki cha holela holela, cha hae hae, unazungumza kwenda mbele kumbe unarudi nyuma, hauelewi. Asante sana, maana kuna walimu hapa, ndio maana sasa nizungumze Kiingereza kingi. Bwana Yesu asifiwe sana.
Hata pia Vickers Warden wangu ni very ukisema tu hivi, yani anakuanga na kalamu kwa masikio, kwa macho, yani hata before malize statement. Hebu tumpigie makofi Vickers Warden wetu. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Na msisahau pia huko nyuma yangu huko. Ukiteleza tu mahali, nasikia tu yani hakijaenda sawa. Lakini kwa hiyo neema, yani nasema kwa hiyo neema nikaandika, ilikuwa niandike nipelekee mahali kwa mwalimu anisaidie. Wakati ukawa umeisha, nikamwambia Bwana, vile nimeandika na kizungu changu kile kimetoka kule, Bwana yakubali haya kwa utukufu wako. Nikatumana hivyo Saturday jioni, Sunday sikuingia online, Monday asubuhi nikaingia hapo ndani kuangalia hivi, the statement ambayo ilikuja tu, you have been qualified to join Carlisle College with 100% scholarship. Kujitoa kwa Bwana, moyo wa hiari. Ndio maana nimeambia leo natamani kusukumwa na Bwana ndinene habari ya kujitoa kwa hiari. Usingoje kuambiwa. Mama, usingoje kuambiwa kwamba Jumatano ni mpaka ukumbushwe leo ni ibada ya wamama. You are not part of the church in the New Testament. Hallelujah. Kanisa ya Bwana walijitoa. Kwa hivyo kutoa si pesa peke yake wala mali, hata wakati pia nayo ni rasilimali. Unatamani kwamba uitenge kwa ajili ya Bwana na utaona Mungu katika maisha yako. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo siku qualify kwanza diploma, nikaanza certificate, lakini si nilimaliza. Nikafikiria kwamba ile miaka miwili ya diploma ni ile 100%. Nilipoanza huku, nilipofika huku nikaambiwa kwamba even diploma it has been carried forward. Sasa niongee hiyo kizungu. It had been, mtu wa mahesabu anajua carried forward. Mwaka huu ukiisha mahesabu ya kule na haya huku yameingia mpaka kule. Wapi shangwe na vigelegele kwa Bwana? Kwamba unapomtolea Bwana, unapojitoa kwa hiari, ukiwa na msukumo. Nikakumbuka haya ni yale ambayo ninayapitia pale kanisani. Ninapofagia hivi naonekana kana kwamba sina kazi. Kuna watu siku moja wakanipata pale asubuhi, nimeenda morning glory nafagia. Sema ai, angalia yule naye asubuhi hii amekuja kufagia kanisa. Yaani kweli wanadamu hawana akili. Unasikia? Wanadamu hawana akili. Na hivyo usifikiri kwamba ni watu wa nje wanaoongea hayo. Hata wazee wangu wa kanisa kuna wakati waliniambia kwamba kijana, hapa hakuna baraka, nenda town ukatafute kibarua ya kufanya. Sasa hivi ningeenda town nisingekuwa hapa. Nisingejua baba chairman, nisingejua mama Chris, nisingejua nyanya hawe alikuwa Yesu. Amina. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hivyo moyo wa hiari unafungua nafasi. Hauwezi elewa hii, lakini moyo wa hiari, moyo wa kujitolea, moyo wa kupenda kuifanya kazi ya Bwana inafungua nafasi mahali pengine. Bwana Yesu asifiwe sana. Nakwambia hiyo miaka mitatu sikuwa na chochote na hakuna mlango wa hospitali nilikanyaga hiyo miaka mitatu hiyo. Nikiwa sina kitu kwa mfuko, hakuna mahali nilikanyaga hospitali wala dawa ya mtu nilikula. Maana neema ya Bwana ilikuwa inatosha, na hata leo hii bado inatosha, haijapungua. Bwana Yesu asifiwe. Neno lingine analowaambia tunalojifundisha katika matoleo ya hiari ni kwamba kila mtu ana uwezo wa kutoa. Haleluya! Bwana Yesu asifiwe. Kila mtu ana uwezo wa kutoa. Biblia inasema ya kwamba walikuja kila mtu, wale walioshona nguo, ni nguo ama ni vitambaa. Yaani kulikuwa na kazi za kila aina aina. Wengine walileta mawe, wengine walileta miti, wengine walileta mchanga, wengine walileta mabati, wengine tuko hapa hapa ni mafundi, walijitolea wakajenga. Kwa hivyo kila mtu ana uwezo wa kumtolea Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana tukasema kwamba kama kanisa pamoja na wazee wa kanisa kwamba tuiache hii, Bwana tupatie neema, moyo wa hiari, free will offering, tuone jinsi Mungu atakavyotubariki. Na ndio maana nikawaambia kwamba wakati ule hata wale walioshindwa wa 500, leo hii nikiangalia kwa wall naona mtu ameleta 2000, naona mtu ameleta 4000, naona mtu ameleta 5000. Wakati ule alipewa 1000, sema mchungaji, hii siwezi. Lakini leo hii amefanya.
Sisi tuwapigie makofi mazuri. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo kila mmoja anaweza fanya. Ile shilingi yako umeleta leo usidharau. Amen. Ile shilingi 10 yako umeleta usidharau. Ile 50 yako umeleta usidharau. Bwana atazidisha mahali. Bwana Yesu asifiwe. Hey, usijidharau. Maana Mungu ni wa wote wenye mwili. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kwa hivyo unapokuwa na moyo wa msukumo kupenda na ujue kwamba ni amri, alafu utoe kile ambacho uko nacho, chochote kile ambacho uko nacho. Na ndio maana Yesu akawaambia kwamba mama huyu ametoa zaidi ya wale ambao wame. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo ile uko nayo leo ni zaidi. Hebu sema ni zaidi. Sema ile niko nayo leo ni zaidi, na nimekuja kumtolea Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Nataka nimalizie niangalie the response ama result ama faida ya mambo haya inapofanya. Unapotoa kwa hiari, unapotoa, unapojitoa wewe mwenyewe nafsi yako. Paulo anaanza na 2 Corinthians chapter 8. Tumesoma chapter 9, lakini ukienda pale chapter 8 anakuambia kwamba wao katika wingi wa umasikini wao walianza kujitoa kwanza, ndo wakatoa walivyokuwa wako navyo. Kwa hivyo jambo la kwanza unapojitoa wewe mwenyewe utatoa kile ulicho nacho. Haleluya! Haleluya! Jitoe nafsi yako kwa Bwana, ndio mengine nayo yafuate. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo faida ambayo tunaipata pale ni kwamba inaleta baraka na utele. Unaposoma sasa, unaporudi sasa kwenye hiyo chapter 9 verses 6 na 7 na 8 kwamba chochote mtu atakachopanda ndicho atakacho. Ukipanda kwa ukarimu utavuna kwa ukipanda kwa haba utavuna kwa haba. Kwa hivyo whatever you sow you will reap. Sasa hivi moja tu, ukipanda mbegu ya tembe moja peke yake ya hindi inatoa tembe ngapi?
Endelea.
Tembe ngapi? Hebu msaidieni.
Endelea kulala.
Tembe moja ya hindi
Endelea.
inatoa nyingi. Haya, mti mmoja ukipanda wa mwembe unatoa mbegu ngapi? Zaidi. Kwa hivyo hii ni mbegu ya kupanda. Bwana Yesu asifiwe. Leo tunaanza kupanda. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ya kwamba huduma tutakayofanya leo, matoleo tutakayofanya leo, tunapanda mbegu. Hata generation ambayo inakuja ndani ya maisha yetu itabarikiwa kwa ajili ya kupanda mbegu siku hii ya leo. Sema amen. Sema amen. Hii siri ya panda mbegu kwamba utoe uombewe, si hiyo. Ni kwa ajili ya moyo wa kupenda hiari umtumikie Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Pia jambo la pili tunaloangalia katika faida unapotoa hili ni kwamba inambariki Mungu. It pleases God. Huduma inayogusa moyo wa Mungu, wapendwa, ina baraka. Yaani Bwana anapendezwa na watu wanaofanya nini?
Wanaotoa.
The Lord delights for the cheerful giver. Bwana Yesu asifiwe. Yaani Mungu anapendezwa na watu wanaotoa kwa moyo wa hiari. Kwa hivyo leo unapotoa moyo kwa hiari inampendeza Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ya tatu tunasema kwamba inaleta furaha na inaleta amani. Unapoangalia First Chronicles ama mambo ya kwanza ya Nyakati, mambo ya kwanza ya Nyakati sura ile ya 29 aya ile ya 9, walipomtolea Bwana ikapendeza wengine, ikaleta amani, ikaleta furaha. Kwa hivyo wakati unapomtolea Bwana kwa hiari, inasababisha moyo wako ukuwe na amani, inasababisha moyo wako ukuwe na upendo, inasababisha moyo wako ikiwa na nini? Ikiwa na furaha ndani yako. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo ukitaka hiyo furaha siku ya leo, hebu kaipande mbele za Bwana na tukamuone Bwana wa majeshi. Bwana Yesu asifiwe. Zaidi ya yote nikimalizia kwamba katika hali hiyo inaleta umoja. Haleluya. Biblia inasema kwamba walikuja wanaume kwa wanawake, walikuja wamama na wababa, walikuja vijana wa kike na wa kiume kwa ajili ya kumtolea Bwana. Kwa hivyo huo kuja ni kwamba inaleta watu pamoja. Bwana Yesu asifiwe. Na pia katika huo umoja Wanakuja kumwabudu Bwana pamoja na matoleo. Kwa hivyo kuna watu hawajui kwamba giving is part of worshiping God. Hapa sasa nataka nimalizie na hapa nimemaliza mahubiri. Bwana Yesu asifiwe. Kutoa pia ni kazi moja yapo ya kumwabudu Bwana. Kuna wale ambao watu wamesimama katika imani. Mimi nimeamini, ukiwaangalia mambo ya imani wako sawa. Lakini njoo kwa kutoa, mifuko inafunguka. Yaani inafungwa wakati wa kutoa. Asante. Wakati wa kutoa mifuko inafungwa zipu. Lakini leo Bwana hapa hakuna mazipu. Haleluya! Haleluya! Usifanye maajabu kwamba wakati wa kutoa ukaenda kule chooni, ukaenda badilisha eti unatafuta pochi vizuri, uangalie ni gani itakayo, ukifanya hivi, ukifanya hivi. Si ndio kuna mahali ilifanya hivyo. Watu wanajenga, wanachanga. Ilipofika watu wa kutoa, jamaa kaenda huko. Iko na mipesa, iko na mihela. Hata si pesa, ni mihela. Alipoenda huko akakaa, akakaa, akakaa. Aliporudi amekasirika. Watu wanatoa, yeye amekasirika. Lazima hii ivunjwe. Lazima hii ivunjwe. Lazima hii ivunjwe. Watu wakaulizana, hii lazima hii ivunjwe. Ni nini? Wasema, lazima hii ivunjwe. Lazima hii ivunjwe. Hii ivunjwe vunjwe. Ni nini? Lazima hii ivunjwe. Lazima hapa hapatoke mtu. Lazima hii ivunjwe. Hii ivunjwe vunjwe. Ni nini? Kumbe ameenda pale ndani akiangalia, pengine mlikuwa na elfu elfu, anatafuta pengine 50, pengine ni 100, pengine zile ambazo unaweza kuzitaja wewe, si ndio? Leo hautahesabu 50 50 katika jina la Yesu. Leo hautahesabu 50 50 katika jina la Yesu. Na hata hii 50 kwa umepanga kuitoa kwa sadaka. Bwana kupatie moyo wa kupenda. Useme Bwana hii nisamehe, ninatoa 200. Haleluya. Amen. Inawezekana. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Waje jamaa akasumbua watu akisema kwamba lazima ivunjwe. Alipoulizwa, kumbe ameenda huko.
Wallet ikaanguka, ikaanguka.
Wale bahati nzuri, si bahati mbaya, bahati nzuri, choo ya wakati ule ilikuwa ni zile zenye direct.
Shimo.
Si hii kwamba unaweza weka mkono tena baadaye ukachukua, ilikuwa ni ya direct. Kwa hivyo wewe huko chini. Kwa hivyo aliporudi amekasirika, lakini ndani ya hayo yote haikuvunjwa ile choo. Hayo ndiyo malipo. Ukitamani kumtolea Bwana, toa tu hapa. Toa tu hata akiwa yuko hapo, akiwa yuko hapo, toa tu tayari njoo utoe kwa Bwana. Bwana Yesu asifiwe, na utapokea baraka. Unapofanya hivyo, jina la Bwana litatukuzwa. Bwana atakuinua. Hii inaleta baraka, inaleta kufungua, hii inafungua. Na hiyo Bwana amenifungua na nimefika mahali hapa kwa sababu ya kujitoa kwa moyo wa hiari, na sio mwisho kukaa hapa. Bwana ananipeleka zaidi. Natamani niende nikasome zaidi. Zaidi kuna ka diploma tu. Natamani kwenda kusoma zaidi. Bwana Yesu asifiwe. Na ninajua Mungu yule ninayemtumikia ni mwaminifu, atafungua njia kwa sababu ya kujitoa na kujitolea kwa kupenda, kwa hiari na ukiwa na msukumo. Katika jina la Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu tunaomba na kuamini.